Hapo namshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka. Kabla sijaendelea, na mimi napenda kumshukuru Mungu sana kuwepo kwenye mji huu wa Makambako. Lakini nishukuru sana kamati na ile timu ambayo imehakikisha wanatushirikisha sisi hizi baraka, na kwangu naona ni heshima kubwa sana kwa Mungu na kwetu kwa usiku huu wa leo tunapouanza mwaka, na mimi naanza mwaka nikiwa Makambako. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, lakini nitambue nafasi ya watumishi wa Mungu. Ndugu wangu John kutoka Mbeya alikuwa ananikumbusha hapo 2017 Tabora, akiwa mwanafunzi nilienda kwenye kanisa lilokuwepo, na nashukuru Mungu anazidi kuongezeka viwango vya utumishi. Lakini na waimbaji wengine wote mlioimba mmefanya vizuri, mmefanya watu wa Mungu wafurahi, wajisikie vizuri. Mungu akubariki sana, Mungu awabariki. Na waona wengine mmeketi huku. Basi sisi tumekuja kusindikiza ile furaha ambayo Mungu ameianzisha ndani yetu. Amen. Naongea na watu, lakini ninaombi kwa kamati. Najua kwa mji kama Makambako wakati mwingine sio mara kwa mara vitu kama hivi vinafanyika, na huenda ikawa ni ya kwanza. Sasa yawezekana ikawapa hata hasara. Naelewa ugumu wa kuandaa event, kwanza hazilipaki, lakini msivunjike moyo, endeleeni kuandaa. Na bahati nzuri nimesema Pasaka ipo nyingine, endeleeni kuandaa na kuita waimbaji wengi. Nimegundua Makambako kuna watu, kuna vipawa, Mungu ataenda kuwainua kina Ambwene wengi sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi nataka tuimbe wote, lakini tukiwa tunamkumbuka na kumshukuru Mungu. 2025 haukuwa mwaka mwepesi. Amen. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ukimsikia Joe anasema namshukuru Mungu kwa kukata kilo 2, unaweza usielewe, lakini ni ngumu. Ni rahisi kuongeza kilo, lakini kupunguza ni ngumu. Lakini pia mwaka umekuwa na hatari nyingi. Mungu ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Nakumbuka sekeseke lilipoanza lile, si mnalikumbuka? Nilisikia kitu kama kimepita kisogoni. Alafu nikawaza nimekufa, niko hai. Lakini kumbe bado niko hai. Haimaanishi waliopata shida walikuwa wanastahili kupata shida. Na sisi tuliosalia kama ni wenye haki, ni mkono tu wa Bwana umetubeba. Amen. Sasa hebu ngoja tuimbe wote. Sipo kabisa, nataka vinanda tu kwanza. Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi. Ni rudia tena maneno haya. Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi. Ni mkono wa Bwana, mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari. Tulikutana, paza sauti yako, imba pamoja nami. Ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha, lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea Kama unamshukuru Bwana kwa uhai wako, punga mkono hewani namna. Alafu nisikie kidogo. Huu wimbo Mungu alinipa mwaka 2010.
Dogo hii hapa ndo number 1.
Wewe endelea kupiga. Nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, nimesindikiza kwaya ya kanisa langu Tunduma.
Hii hapa kaa nami ya kwanza.
Alafu dada mmoja ambaye nilikuwa nafahamu ni familia tajiri, wanaishi maisha mazuri, ameolewa Dar es Salaam na mdogo wake mwingine ameolewa Zambia. Akatupeleka nyumbani kwao. Alafu wakati tunapita kwenye ile njia kukawa na mipapai imeota na majani yameota. Alipoona hali ya mji wao ambao walikuwa wako wengi, familia ni kubwa, wazazi, ndugu na jamaa, lakini wamekufa wote ndani ya miaka michache, mitatu minne, wamebaki wawili tu na dada yake.
Sema nanili kwa jamaa wakae nyuma wasishe hapo. Kule kule kwenye white wale. Kabisa. Wakae stage ya nyuma, wasikae stage ya mbele.
Alafu akalia machozi akimshukuru Mungu, lakini akiwa anaumia moyoni, na maneno aliyosema ni haya ambayo natamani tuyaimbe wote pia. Wangapi wako tayari?
Sawa. Tatokea basi.
Jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu, na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi tunaishi. Jamani, karibu, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi. Nisikie tena, ikatokea tena mwaka huo huo nikiwa na huyu sasa hivi mnamuita Bulldozer, akiwa bado hajawa maarufu sana, mtumishi wa Mungu Mwamposa, alikuja Dar es Salaam akaniomba nimsindikize mahali. Alafu tukaenda kumuona profesa mmoja mama ambaye walitengana na mume wake, naye alikuwa na watoto wawili wenye akili sana. Mmoja akawa amemaliza chuo kikuu na amepata kazi nzuri, lakini mwingine akamaliza form 6, na kwa sababu amefaulu vizuri, mama akaamua kumpa zawadi akampeleka kusoma Marekani. Akasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baada ya miaka 5 akarudi, akapata kazi nzuri sana, lakini akafukuzwa baada ya wiki 2. Alafu baada ya wiki 2 akapata tena kazi nyingine, akafukuzwa baada ya mwezi mmoja. Baada ya muda mchache akapata kazi ya tatu, akafukuzwa baada ya wiki moja. Alafu mama anamjua mtoto wake yule wa form 6, kumbe alivyoenda Marekani alijifunza madawa ya kulevya na makundi mabaya, amebaki na akili za darasani, lakini akili za maisha hana. Na yule mama tulikuwa tunazungumza naye, yule jamaa alikuja amekonda kwa sababu ameingia, amerudi Tanzania na hana hela. Sasa anajichanganya na walevi mtaani na afya yake imezorota. Lakini huyu mama akamwomba Mungu maneno haya pia, akiomba tumuombee, akasema maneno haya tena: jamani, niombeni, mambo ni magumu, hali ninayopitia hata sielewi, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani, hali inayoendelea sijui. Sikia maneno haya, Kwako, mwambie mwenzako, wala haliko kwa shetani, tatizo liko kwako, tatizo ni wewe mwenyewe, vile unavyoona, hilo ndilo tatizo lako linalokusumbua. Weka mkono wako kifuani. Sijui unaona nini, sijui unawaza nini. Je, unamwona Bwana mbele yako au unaona ugonjwa wako? Je, unaona tatizo la ndoa yako au unaona wema wa Bwana? Anza leo kumtazama Bwana, tatizo lako litakuwa dogo ukitafakari ukuu wa Bwana. Tatizo litakuwa kama sisimizi. Tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwetu, wala haliko kwa shetani. Tatizo liko kwetu, tatizo ni sisi wenyewe, vile tunavyoona. Hilo ndilo tatizo letu linalotusumbua. Haleluya! Shangilie Bwana, haleluya! Na naomba nikwambie Mtanzania na mtu wa Makambako, siri ya ushindi iko katika kumwamini Bwana. Amen. Iko katika kumsifu Bwana. Sema amina. Tunapomsifu Bwana tunamweleza namna alivyo mkuu, namna alivyo mkubwa. Unapoona uwezo wa Mungu, tatizo lako linakonda. Kwa kama ulikuja hapa una mawazo, huelewi mambo yatakuwaje, achana na tatizo, anza kumsifu Bwana. Haleluya! Shusha kidogo. Unapomsifu Bwana utakuwa unasema namna hii. Tena huku usiniko jirani na nyumbani. Gusa gusa, shusha kimoja. Kiana gwembo ganchoka. Shusha tena, shusha tena. Oho, Bwana asifiwe. Kiana gwembo ganchoka. Kiana wesusa mafe. Ubakile kwimwene. Machumo kwa kufana nawe. Tata wekulumba. Tata we mulalo. Ubakile ukususa isisifile na manga ule na maka. Ubakile, ubakile, ubakile mwana kwa kyana. Ubakile, ubakile, ubakile mwana kwa kyana. Ubakile Yesu. Ubakile Yesu. Ubakile. Tata ubakile. Machomo kwa kufana na ubakile. Mwana wa kyana.
Sasa niambieni kwa Kihehe mnaimbaje unaweza? Twende. Sasa si Kiswahili hicho. Njoo nifundishe. Nani aninong'oneze? We uliweza. We uliweza. Uko sawa? We uliweza. Mwana wa Nguluvi. We uliweza. Nguluvi we uliweza. Uko sawa? We uliweza. We uliweza. We uliweza. Baba unaweza. Hawa wameelewa vizuri. Baba unaweza. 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 Shangilia Bwana, haleluya. Wangapi wanaamini Bwana anaweza? Haya, ngoja nikusimulie tena. Kuna watu wanamuelewa Mungu na wana misuli ya maneno yao. Bishop B Baba, dakika moja. Ninamkumbuka mama mmoja, taratibu kwanza, aliyekuwa na watoto saba, alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikaamua niende nimtembelee, nikamkuta mama jane amechoka, macho yamevimba kwa kulia namna hiyo. Akanitazama akaniambia, ajali imeua watoto wangu, tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisazia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usijefikiri kumwacha Mungu. Nijazie zaidi, hata kama amekuumiza. Napenda hapa. Akapiga magoti akitetemeka, akamuomba Mungu, kwa nini uliamua? Kuna watu wana maswali mtaa mzima ukuona wengine, kwa nini ajali moja iliua wangu tu? Kwa nini siku moja walizikwa wangu tu? Jibu bado litabaki. Watu wenye imani wanakiri, najua uliniamini, hili naliweza. Haleluya. Haya, sasa tunaendelea. Gusa tena kinanda hapo. Mpiga kinanda anakuja kucheza step. Hebu mgeukie jirani yako. Naomba nikwambie, mwaka huu unahitaji kuishi kwa upendo. Aisha. Aisha, Aisha. Haya. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee. Naomba utulivu kwanza.
Vinanda kwanza. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu kwa kumponya binti yangu aliyekuwa kichaa, pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu. Haya, wote hapa tunyamaze, nataka nisikie sauti kutoka pale juu. Tuko pamoja hapo juu? Sijawahi ona. Nataka pale juu peke yake. Haya, twende hapo juu. Upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu thibitika ya. Wakati wa shida nasema uthibitika, uthibitika. Haya, kila mmoja amshike mkono jirani yake. Lakini angalia jinsia yako, wadada kwa wadada, wakaka kwa wakaka. Otherwise kama ni mkeo sawa, sababu wengine wanaweza kupata pa kukumbatiamo hapa. Twende taratibu, nataka vinanda tu, nataka vinanda. Alafu nataka mgeukie unamwangalia usoni. Alafu nisikilize, nitaimba mimi tu hapa, afu nitakuruhusu na wewe. Daima upendo una sura mbili, mwangalie usoni. Japo wengi, kama ni rafiki yako anaangalia chini, jua una tatizo hapo. Faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanaridhika na upendo huo. Mbona huyo mmemwacha peke yake? Ila upendo na kipimo chake wakati wa shida faraha. Na wewe sogea basi. Wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Haya, mwangalie usoni sasa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine ni kawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana, hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Oh, huyo ndiye. Sasa nataka upige, naomba tumsikilize huyu ndugu, nakuchukulia maiki. Piga na kuwekea. Nasema uthibitika, uthibitika. Haya tena, upendo, upendo, upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani kwenye thibitika wakati ya. Wakati wa shida. Sharp tena. Ndio hapo hapo sawa. Anaweka shida yetu iko hapa. Mwambie jirani yako shida iko hapa. Hii mioyo yote inabidi nayo tu tunaiambia siku moja moja. Nilianzishaga kampuni ya furniture mwaka fulani, kakua ikawa nzuri.
Alafu jamaa wakanipiga kweli kweli, alafu wengine walikuwa hadi ndugu. Nakumbuka nilienda nikatafuta, nilienda vituo vya polisi vitatu. Nikaenda cha kwanza nikasema naomba polisi mnisaidie, yule polisi mkorofi kabisa mnipe, ili akawakongote walionidhulumu. Alafu nikakosa, nikaenda cha pili na cha tatu. Alafu nikiwa njiani Roho wa Mungu akaniambia, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe umeokoka. Nikasema hao wamenidhulumu kwa sababu wametumia hiyo hiyo kwamba simpendwa. Na walikuwa wanajisifu wanasema Biblia inasema samehe 7 mara 70. Kuna watu jeuri. Alafu huku ndani, nje nina haki, lakini ndani Roho Mtakatifu ananiambia samehe. Mwambie jirani yako samehe. Mwambie hicho kilichofanyika. Mwambie sasa hicho kilichofanyika, kilichokuumiza, hata uliye miaka 5 hakifutiki. Kwa hiyo machozi hayatakusaidia. Alafu aliyekukosea yeye ana enjoy, anakula ubwabwa safi, unayeumia ni wewe. Hapo nijifunza kanuni. Nakumbuka nilienda nyumbani nikiwa na hasira, alafu nikajiambia hivi, nakuwa pia moyo nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae kwako, na weka mlinzi moyoni, awe ngome yako, akupiganie ubaki salama. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane nao adui zangu wote. Mimi sitaki kupishana nao, sitaki kupambana nao, nisije nikakosea wakanila, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira. Kinachowafanya wasinidhuru ni kwamba hawajapata sababu, wanahesabu hatua zangu, nikosee waninase, usiache mguu usogezwe, ninaswe kwenye mitego yao, nikamngojeze kinywani mwangu, anilinde lisilo. Hili ni ombi langu, hili ni ombi langu kwako Bwana, sikusikii akatembea na wewe hata uwapo gizani, akulinde Na mzuri, wafungwa wenzake wakamsahau, wakifikiri ni mhalifu. Wewe ukamfanya. Tulia. Hili ni ombi langu, Mungu akukumbuke. Wangapi wanataka kukumbukwa na Bwana? Akatembee na wewe hata uwapo gizani, akulinde. Ukiwa na shida mwambie Yesu, wewe ni wimbo wangu, tena raha ya moyoni mwangu. Tena mwambie wewe ni fahari, ufahari yangu, hata yote yaniende. Shangilia Bwana, haleluya. Nimebakisha nyimbo mbili, moja nitafanya playback, nitamalizia, lakini huu nataka nikumbushie zamani. Ameongea mdogo wangu nani, John, lakini wengine huenda wanakumbuka. Sasa huko juu mimi ni